Tu. Haya. Wacha baba ashike hiyo moja. Sawa sawa, hapo sawa. Simpatie kazi mingi sana. Basi.
Halo, halo. Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Mimi nilialikwa na Bwana Gaucho. Aliniambia mimi ati bunge inakutana hapa Jevanjee Gardens wakati wa saa ya mchana. Akaniambia mimi nikuje nipate fursa ya kuonana na wana Bunge la Wananchi ana kwa ana. Ndio sababu nimefika. Unajua tangu yale yafanyike siku ile mpaka leo sijazungumza.
Ndio.
Nimekaa kimya.
Ndio.
Nyinyi wenyewe mliona yale ambayo yalifanyika.
Wizi tupu.
Mliona ile sarakasi ya mwizi mwingine ambaye vile vile mwendawazimu anaitwa Chebukati.
Ndio.
Si mliona?
Ndio baba.
Mliona akikimbia ile tume yake, wanne wamesema hapana, hii sio kweli. Wawili vile vile wamejificha, yamebaki peke yake. Baadaye inasemekana yeye ndio shujaa. Na mahakama inaenda kusema ya kwamba yale ambayo maovu ambayo Chebukati alifanya ndio halali. Kwa mimi nikasema basi, kama wanasema sisi hatutoshi, Wakenya wote ambao walijitokeza siku ile kupiga kura hawana maana, nikasema tutakaa chini tuone vile wataendelea.
Ndio.
Sio? Ndio sababu mimi nimekaa. Lakini sijakaa kwa sababu nimeridhika. Hapana. Nimekataa kwa sababu nimeona maovu inaongoza. Sasa ukweli ibaki nyuma kwanza. Sasa lakini mimi nahisi vile nyinyi mnahisi.
Ndio.
Najua gharama imepanda juu zaidi. Najua kwamba bei ya unga imepanda. Ya kwamba bei ya mafuta imepanda. Nauli ya kutembea vile vile imepanda. Kodi ya nyumba imepanda.
Imepanda.
Sio? Kila kitu imepanda na wananchi, na mapato ya wananchi yamebaki yale yale.
Ndio.
Zingine zimepunguzwa. Mimi najua Wakenya wanasikia vibaya. Kuna